Msamaha, kama unataka kuomba msamaha, tafuta wasee wa Njuri Ncheke ama anaitwa aje? Hao wasee wa Kikuyu.
Na kiama.
Mtume hawa muende pamoja, alafu muende muombe msamaha mpaka yeye usiombe msamaha sasa unaomba Wakenya peke yako. Enda kwa hiyo nyumba ya Kenyatta, nyumba ya marehemu Kenyatta. Uombe msamaha mchane kwa kukosea, ulifanya makosa ambaye hata shetani hawezi fanya. Kwenda yani kufanya vitu mbaya kwa mtu mchane, kuibia mbuzi, kuibia kukata mamiti. Hiyo ni nini hiyo? Viongozi
Amekulwa, walikulwa.
Alikulwa.
Leo hii tumerudi tena na Nuru Okanga rafiki yangu.
Eh,
Kitu ile ananiulizia ni miraa. Wameru mmepata marafiki, huyu anakula miraa kutoka huko Eldoret wapi wapi, hata yeye anataka miraa. Lakini leo hii tunaongelea Wakenya kwa sababu Kenya ni yetu. Hapa Nairobi jana ungepata mahali ya kuvuka barabara yoyote. Sakaya anajifanya beste. Hapa Nairobi hatutaki ubeste. Tunataka mtu ambaye anajali maisha yetu. Na hii udikteta, unajifunza udikteta ile president yako naye. President ameweka kila kitu, hata koti ikisema nini yeye hana haja. Alafu na wewe unatuambia ati manyumba itajengwa tu magorofa, hata pahali watu walikuwa wamesema nyumba isijengwe. Kuna sheria Nairobi na kuna mikakati Nairobi ile inafaa ifuatwe. Na ndio nauliza akina Nuru Okanga na wale wengine na wale watetezi, sisi tuko ready kuzunguka Kenya hii na hakuna mtu tutaomba hata sumuni. Tumeanza kushikana, hivyo ndivyo tutazunguka. Tutakuwa timu moja strong ya opposition ya watu wenye hawajawahi chaguliwa. Acha nyinyi, hey, nimechaguliwa ndio naongea. Hatutaki. Sisi tunalipa ushuru na tutakuwa tunakosoa mahali popote pale kuna makosa, na tuko ready, mtakuwa mnaona msafara yetu, na ni msafara ya maskini, ya tajiri na mlemavu. Kwenda ni huko. Wacha Nuru Okanga ongee nyinyi.
hey. Thank you very much, Makarena. Mimi nakupenda kwa kitu moja, kwa sababu wewe ni mwanaume na mimi nimeapa ya kwamba mimi nitatembea na wewe, kwa sababu hii Kenya lazima ikuwe na opposition. Wakenya wanaumia. Sasa hii nimekuwa hapa town, watu wanacomplain, wanasema ya kwamba serikali tumeichagua itusaidie, lakini imefika mahali mpaka wanasema ID lazima ulipie. ID ikipotea lazima ulipie.
Ai.
Sisi tunaambia Wakenya, mimi ni Okanga, Makarena na Lawi Korir kutoka Eldoret Rift Valley, nyumbani kwa rais.
Nyumbani kwa rais. Home.
Ameona ya kwamba Ruto hafai, na ndio tuko na yeye hapa, na tunasema ya kwamba Ruto, hii udikteta yako, kumbuka nyuma wakati wa Moi alikuwa anafanya hizi vitu. Moi amemaliza akivutwa maji kwa miguu kwa sababu zile dhambi alikuwa anatenda. Sisi kama timu upinzani hatuna uoga, na tunaambia Sakaja, Babu Owino alikuwa right. Kama kazi imekushinda, tuko na ndume mbili Nairobi, tuko na Tim Wanyonyi na tuko na Babu Owino.
wino
Kama kazi imekushinda, toka kwa ofisi, Babu aingie ama Tim Wanyonyi aingie, na ikiwa ngumu tunapea Makarena.
Haraka Tim Wanyonyi.
Anaweza hii kazi ya Nairobi, asukume hii gurudumu.
Nisukume mara moja.
Kwani Makarena anakaa namna gani?
Timu Wanyonyi.
Ni kiongozi kwanza tunaenda tafute Tim Wanyonyi.
Kwanza tunatafuta mlemavu mwenzangu, na naomba Wakenya vile Nuru amesema, saidieni mlemavu ainuke vile mliinua kina mama. Hii ni Tim Wanyonyi.
So Makarena, nataka nikaribishe Lawi Korir, Kiswahili kubwa kubwa.
Kabisa. Wacha nishukuru Makarina kwa kutualika na kuunganisha sisi. Tuko pamoja na tutazunguka Kenya mzima. Nimetoka huko Rift Valley na niko upande wa upinzani. Mimi naunga mkono hawa watu kabisa. Naambia watu wetu wa Kalenjin tuwachane, wacha kuunganisha ukabila na siasa. Siasa na ukabila ni tofauti. Sasa tunaongea mambo maneno ya kitaifa, tuache mambo ya nyumbani. Unaleta inasema sisi wa Kalenjin tunakaanga hivi. Mila ya Wakalenjin na siasa hakuna mahali anakutania. Kitu ambacho nataka niambie Deputy President ambaye ni
Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua. Kabisa, nimesikia ukiomba msamaha kwa makosa ambayo ulikosea Mama Ngina. Hukufanya mzuri, omba msamaha. Kama unataka kuomba msamaha, tafuta wasee wa Njuri Ncheke ama anaitwa aje? Hao wasee wa Kikuyu.
Na kiama.
Mtume hawa muende pamoja, Alafu muende muombe msamaha mpaka yeye usiombe msamaha sasa unaomba Wakenya peke yako. Enda kwa hiyo nyumba ya Kenyatta, nyumba ya marehemu Kenyatta. Uombe msamaha mchane kwa kukosea, ulifanya makosa ambaye hata shetani hawezi fanya. Kwenda kufanya vitu mbaya kwa mtu mchane, kuibia mbuzi, kuibia kukata mamiti. Hiyo ni nini hiyo? Viongozi wa Mount ya Milima Kenya, vitu ambavyo mlifanya ni kitu ambayo si mzuri kabisa. Muombe msamaha, muende mtafute wazee na kama inawezekana tena mbuzi ichinjwe, alafu kwa sababu
Na tunataka kushukuru tena Cosmo Joy alisema Kindiki, Arap Kindiki, yule mwandazimu alisema Kindiki atakuwa rais.
Yule mwendazimu wa Amerika ule.
Hapo nimesema la, ingia kwa timu yetu sasa, umeanza kushika line. Tukienda na hiyo line, wewe utakuwa wetu.
Na ndio mimi nilisema
Na ninaomba Nuru Okanga akusamehe sasa, akuoze dhambi zako.
Cosmo Choy ameanza kuwa mrefu kwa sababu juzi ameongea mzuri sana. Na ameongea mzuri.
Ameongea sana.
Na mimi nataka niambie wewe Makarina, juzi hata nilikuambia hao watu wa Mount Kenya saa zile Gachagua, tuseme Gachagua wakati alichaguliwa kuwa deputy president, hakuchaguliwa kwa sababu watu walimpenda, ni pesa yake ilimweka hapo.
Ni pesa yake ilimwaga.
Na Kindiki Saindi angekuwa deputy president mwenye tunaongea, na ndio tunasema deputy president pia atoke kule Meru, kwa sababu Meru wanasemanga iko Mount Kenya wakati wanatafuta kura, ikiisha wanatupa Meru kando.
Ndio mtoto wetu. Na ndio huyo tunapeana mtoto.
Tharaka Nithi niko wapi?
Iko Meru.
Siko Meru. Huko ndo unasikianga kura ya Tharaka Nithi ijaingia, ati Raila atalia. Kura ya Tharaka Nithi ikiingianga hivi, unaona wanasema Raila na kitambaya analia. So watu wa Meru, nyinyi vijana wa Meru na wamama na wazee, mtoe huyu Kawira Mwangaza ambaye hafikirii, ameogopa kukaa na wanaume. Naambia watu wa Meru, raundi hii mchanuke, deputy president atoke Mount Kenya. Kama sio hivyo, Makarina, chukua makaratasi yako, peleka IEBC, usimame president.
Nisimame president.
Na mimi niko deputy wako.
Na ni hivyo.
Kwani iko nini?
Kwani kuna nini? Na niambie Kindiki, kijana akifika wakati ya kutahiri hata akikataa, huwa anatolewa kwa nyumba. Hata ukikataa tutakutoa. Kila mtu amesema ni wewe. Wewe kwani ni nani ukatae? Asanteni wa Kenya.